Sasa naona vijiko na sahani, kila kitu vinaanza kwenda kwenye nguo sasa, baada ya kukaa ndani, kukaa makabatini au kutumika katika kupika na vitu vingine, vimeanza kutumika kwa matumizi tofauti, vimeanza kuingia katika nguo. Hii yote ni baada ya Harmonize kuonekana amevaa nguo ambayo ina vijiko, uma, visu, na watu wengi wamekuja na wao kumuiga, wengine akiweka masufuria, wengine wakiweka na sahani kabisa, wengine mpaka vikombe, huku wakicheza huo wimbo wake wa Attitude ambao unaendelea kufanya vizuri. Baada ya hayo yote lakini aliyedesign nguo hiyo akafanyiwa mahojiano na kuulizwa kuwa hiyo nguo imegharimu kiasi gani. Yeye kwa mujibu wake amedai kuwa hiyo nguo imetumia vijiko, imetumia seti 4 4 za kila aina ya vyombo. Maana tunafahamu kuwapo uma seti 4, vijiko seti 4 na visu seti 4 pia. Watu wakapiga mahesabu, maana wamesema hapo kila seti moja mtu kapiga mahesabu seti moja 4,000 na hiyo nguo tuseme sijui 25,000 au 30,000, lakini kwa mujibu wa fundi amesema nguo hiyo imeweza kugharimu shilingi milioni 3. Watu wanajiuliza milioni 3 imetoka wapi hapo? Hivyo vijiko vimenunuliwa wapi? Vimetoka nje ya nchi mpaka ifikie hiyo bei yote? Watu wakakanusha sana katika hilo, lakini wengine wakakomenti kuwa kama ameweza kulipa milioni 600 atashindwa kutengeneza koti au hiyo nguo ya milioni 3. Watu wenyewe wanajiuliza na kujibizana, lakini hawapati majibu. Watu hawakutaka kuishia hapo, wakataka kufuatilia zaidi huo mtindo ameutoa wapi huyo fundi. Ndipo wakaja kugundua kuwa marehemu Michael Jackson aliwahi kuvaa koti lenye vijiko vijiko, lakini yeye vijiko vyake vilikuwa ni vidogo vidogo hivi vile vinavyofahamika kama kuchotea sukari vile nini, vilikuwa vidogo vidogo, sio vikubwa kama hivi ambavyo ameweka yeye Harmonize. Watu wakasema kuwa fundi asijifanye kuwa amebuni sana wakati amekopi na kupesti huku kwa mtaalamu Michael Jackson na yeye akaweka. Kwa hiyo hajaumiza kitu chochote hapo zaidi ya kukopi tu na kupesti, hakuna mtindo mpya hapo. Huyo designer haja design chochote, ha design mtindo mwingine. Ni maneno ya watu hayo baada ya kutafuta picha ambayo imefanania na hiyo nguo, mwisho wake wakaipata. Tunajua wabongo huwa hawashindwi na kitu. Kitu kikitokea lazima watakitafuta kwa vyovyote vile iwezavyo ili tu waweze kupata ukweli. Hawashindwi na kitu wabongo. Sijui huwa ndo kazi zetu hizi, sijui hawana kazi nyingine za kufanya zaidi ya kufuatilia hivyo vitu, hatufahamu. Lakini mbongo akithibitisha ukweli, yeye ndo huwa anajisikia raha sana. Na tusahau saizi Harmonize yuko nchini Nigeria kwa ajili ya kutengeneza albamu yake mpya ambayo anatarajia kuachia. Lakini akiwa huko nchini Nigeria tunaona yupo tu anagawa cheni kwa wafanyakazi wake nini na watu mbalimbali anaokutana nao. Watu wanajiuliza hizo cheni ni cheni kweli za original ama cheni bandia, anatoa wapi? Lakini na muonekano wake watu wengi umeweza kuwashtusha na kuwashangaza kwamba anazidi kunenepa, anaondoa ule muonekano wa kiusanii zaidi. Hayo ni maneno ya mashabiki zake jamani, yamekuwa ni maneno mengi mengi mengi. Acha mimi kwa leo niishie.